Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba mosi, siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza na gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Tunaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema waliotumwa na afande wapewa kifungo cha maisha jela. Hao ni vijana kutokea walimbaka binti wa Yombo, sasa waambulia kifungo cha maisha jela. Hao ni vijana wa maarufu waliotumwa na afande, waambulia kifungo cha maisha jela. Lakini bado kuna habari inayosema Jaji Warioba afichua ya hayati Sokoine. Jaji Warioba afichua ya hayati Sokoine, misimamo ya viongozi, aeleza mambo yaliyosimamia bila kuyumba, lakini alivyotofautiana kwa sheria ya uhujumu uchumi. Kabudi amchambua wasifu sifa zake serikali kujenga kituo cha kumbukizi cha viongozi. Huyu ni Warioba amchambua Sokoine, misimamo ya viongozi ndani kwenye kumbukizi za Sokoine. Lakini kiini wafanyabiashara kufunga maduka ya dhahabu Geita. Kiini cha wafanyabiashara kufunga maduka ya dhahabu Geita. Msikiti wenye miaka 198 kuvunjwa Mbeya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti ya Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini jina la Dodoma na simulizi ya tembo aliyezama kisimani. Jina la Dodoma na simulizi ya tembo aliyezama kisimani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni misimamo ya viongozi, na bado kuna habari ya kusisimua, waliotumwa na afande wapewa kifungo cha maisha jela. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie kwenye magazeti mengine. Tunaangazia gazeti lako la Tanzania Leo. Ndani ya gazeti ya Tanzania Leo linaanza na habari kubwa inayosema uboreshaji daftari la wapiga kura Zanzibar kufanyika Oktoba. Uboreshaji daftari la wapiga kura Zanzibar kufanyika Oktoba. Lakini ndege ya kwanza kutengenezwa Tanzania yaanza safari. Ndege ya kwanza kutengenezwa Tanzania yaanza safari. Lakini Sokoine alijiandikia historia yake. Huyo ni Samia Suluhu Hassan asema Sokoine alijiandikia historia yake. Lakini mtu mmoja mbaroni kwa kumuua mwenzake kisa shilingi 200. Mtu mmoja mbaroni kwa kumuua mwenzake kisa shilingi 200. Lakini bilioni 14.5 kusambaza umeme katika vitongoji 135 Ruvuma. Bilioni 14.5 kusambaza umeme katika vitongoji 135 Ruvuma. Lakini kuna habari inayosema waliotumwa na afande jela kifungo cha maisha. Hao ni vijana waliotumwa na afande kumbaka binti wa Yombo waambulia jela kifungo cha maisha. Lakini Bashe atangaza vita wafanyabiashara wanaonyonya wakulima wa korosho. Bashe atangaza vita wafanyabiashara wanaonyonya wakulima wa korosho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Ndani ya gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema amua mwenzake ugomvi wa shilingi 200 za kamari. Amua mwenzake ugomvi wa shilingi 200 za kamari. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 20. Lakini ukurasa wa 7 kuna habari inayosema Bashe aonya walanguzi wa korosho. Bashe aonya walanguzi wa korosho. Lakini ukurasa wa 20 kuna habari inayosema magari 50 yatumia mfumo wa umeme utalii Serengeti. Magari 50 yanatumia mfumo wa umeme Serengeti. Lakini kuna habari kubwa ni viongozi bebeni alama za Sokoine. Huyo ni Rais Samia asema viongozi bebeni alama za Sokoine. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini SMZ yawekeza mabilioni kuboresha bandari. SMZ yawekeza mabilioni kuboresha bandari. Biteko azindua mtoto wa leo Samia na kesho ahimiza malezi bora. Biteko azindua mtoto wa leo Samia wa kesho ahimiza malezi bora. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini waliombaka binti wa Yombo wafungwa maisha. Hii ni habari ambayo wananchi wengi walikuwa wanataka kuisikia. Ni waliombaka binti wa Yombo wafungwa maisha.
Lakini serikali yajenga makumbusho ya historia za viongozi. Serikali yajenga makumbusho ya historia ya viongozi. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenyewe kuna habari kubwa za kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Dr. Mwinyi, tumieni bandari mkoani kuifungua Pemba. Dr. Mwinyi asema tumieni bandari mkoani kuifungua Pemba. Ashuhudia meli ya kwanza makontena ikifunga gati. Lakini uboreshaji daftari la wapiga kura kuanza wiki ijayo. Na Dr. Samia kuna mengi ya kujifunza maisha Sokoine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na kwenye gazeti la Jamhuri lenye habari kubwa ni Tigo hawachomoi. Gazeti la Jamhuri linasema Tigo hawachomoi, wanasheria wataka ajiandae kwenda kumueleza Lissu ukweli mahakamani. Mmoja asema watuambie wakati ule walikuwa hapo Tanzania au hawakuwepo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini Rais Samia si muuaji, aisaidie jamii ipate ripoti. CAG azitenga kumradhi, ni habari inasema ACT Wazalendo tutashinda hata kwa mtutu. Au ni ACT Wazalendo wasema tutashinda hata kwa mtutu. Mgogoro mpaka wa Tanzania na Malawi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa lenye linaanza na habari kurasa wa 3, RC Chalamila akabidhi magari mawili Temeke Kinondoni. RC Chalamila akabidhi magari mawili Temeke Kinondoni. Lakini Dr. Biteko awataka wazazi walimu kufanikisha ndoto za watoto. Lakini Rais Samia, ukiwa mchapakazi vyeo vitakufuata. Huyo ni Rais Samia asema ukiwa mchapakazi vyeo vitakufuata. Lakini asifu na kutoa sababu za hayati Sokoine kuwa kiongozi wa kipekee kwa taifa. Lakini Kassim Majaliwa azidi kupaisha mahusiano ya kimataifa. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa azidi kupaisha mahusiano kimataifa. Lakini waliotumwa na afande wahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Waliotumwa na afande wahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi kuna habari kubwa zopewa kipaumbele. Gazeti la Wamachinga kurasa kumradhi, hilo ni gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, lina habari kubwa ya kipaumbele inasema Samia awataka viongozi vijana kuiga kwa Sokoine. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan ataka viongozi vijana kuiga kwa Sokoine, asema aliishi maisha ya uaminifu lakini nidhamu na uchapakazi. Kitabu cha maisha ya Edward Sokoine chazinduliwa rasmi. Lakini Singo aeleza nyakati ngumu wakati wa uandishi wa kitabu na namna alivyojikuta amefika ofisini kwa Rais Samia bila kujua. Lakini Dr. Biteko ataka msingi bora ya malezi kwa watoto. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mkurugenzi wa AMRF wateta. Lakini kamati ya bajeti BLW yaipongeza ZZRA. Na sababu ya waliotumwa na afande kwenda jela maisha. Gazeti lako la Machinga linakuletea sababu na habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, lenye linaanza na habari inayosema uboreshaji daftari la wapiga kura Zanzibar kufanyika Oktoba. Lakini Jaji Warioba aeleza walivyotofautiana na Sokoine. Jaji Warioba aeleza walivyotofautiana na Sokoine. Hatimaye binti wa Yombo apata haki yake. Hatimaye binti wa Yombo apata haki yake. Bilioni 14 za peleka umeme Kenya. Kumradhi. Bilioni 14 za peleka umeme kaya 4455 Ruvuma. Bilioni 14.5 za peleka umeme kaya 4455 Ruvuma. Lakini hatimaye binti wa Yombo apata haki yake. Ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Uhuru lenyewe kurasa za mbele na habari inayosema Rais Samia ataja sifa za Sokoine. Rais Samia ataja sifa za Sokoine. Lakini flyover kukomesha msongamano Zanzibar. Nyundo na wenzake wafungwa maisha. Hukumu ya kesi wa binti wa Yombo, Nyundo na wenzake wafungwa maisha. Maagizo ya Masauni jeshi la magereza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Majira na lenyewe kurasa za mbele linaandika habari kubwa, nyumba 7 za teketea, watu 65 wakosa makazi. Lakini waliombaka kumlawiti binti wa Yombo jela maisha. Walimbaka na kumlawiti binti wa Yombo jela maisha. Samia tujifunze uadilifu na uaminifu wa Sokoine. Lakini madaktari bingwa wa Samia watua Rukwa. Madaktari bingwa wa Samia watua Rukwa. Simba Chaweni viongozi wa umma kasomeni kitabu cha hayati Sokoine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako gazeti la Pambazuko lenye asubuhi ya leo lina habari inayosema Askofu Kakobe na siri nzito. Askofu Kakobe na siri nzito, wasaidizi wake wadai amejifungia mahali akiandika vitabu 100. Lakini Samia huyu ashauriwe na Samia yule. Samia huyu ashauriwe na Samia yule. Tigo yaikana Tigo faraga ya Lissu. Lakini mchakato wa kufukuza kuanza kesho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Pambazuko. Lakini kwenye gazeti lako la Pambazuko linasema katika ripoti maalum ni kizungumkuti cha sheria madini wa Tanzanite Mirerani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Pambazuko kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana na magazeti kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Msimbazi linaandika striker Fosi Ateba sasa aweka rekodi ya kibabe. Lakini Debora Mavambo atoboa siri yake. Lakini kizungumkuti kumradhi, inasema habari Kinzumbi aichagua Simba. Huyo ni Kinzumbi aichagua Simba, ni mtu wa maana kabisa. Lakini mnahesabu huko, lakini Simba yazoa pointi 3 tena, yaichapa Dodoma Jiji kibabe. Clean sheet bado zinaendelea. Lakini Feitoto akubali kutua Simba, awaita mezani mabosi Msimbazi, adai yeye freshi hana noma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Msimbazi kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Msimbazi kuna gazeti la Mwanaspoti nalo kwenye kurasa za michezo linaandika maajabu 48, maajabu 48 ya Young Africans. Lakini Fadlu aifuata Yanga na rekodi. Fadlu aifuata Yanga na rekodi. Faisali atuliza upepo. Faisali atuliza upepo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika Zanzibar ina waamuzi wawili wa FIFA. Tabia sema Zanzibar ina waamuzi wawili wa FIFA. Lakini waamuzi wapewa mafunzo ya VAR. Malindi Madenge hakuna mbabe. Lakini kimataifa Man United yazidi kumkumbatia Ten Hag. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Jamhuri kwenye michezo linaandika kafu ya zitega Simba na Yanga, uwanja wa Itesa Coastal Union. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri kwenye michezo. Lakini gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Simba alama 3 muhimu, bao la Baka la fika Afrika Kusini. Lakini Uchebe aipongeza JKT Tanzania. Mutombo Dikembe afariki dunia. Lakini Matampi ampa 5 kipa Kamara wa Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika Yanga hatuogopi yoyote ligi ya mabingwa. Fadlu muhimu ni alama 3. Nahodha wa Namungo aanza kuwasha moto. Arajiga yuko katika mafunzo ya VAR. Ame wa Mashujaa azidi kuchukua uchezaji bora wa mechi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Tanzania Taifa Tanzania na lenye kwenye michezo linaandika Karia afungua mjadala wa VAR msimu 2024-2025. Lakini Yanga ya kerwa, Mayele yupo mapumzikoni, Yanga ina timu nzuri. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 14 kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kwenye michezo linaandika VAR ya ota mbawa ligi ya 2024-2025. Lakini Ndumbaro kufunga ligi ya taifa ya wavu. Ndumbaro kufunga ligi ya taifa ya wavu. Lakini kwenye bado kuna habari inasema maagizo Masauni jeshi la magereza. Kumradhi, na habari inasema kimataifa Ten Hag kufikiria kutimuliwa Man United. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini Newcastle kuingia vitani. Lakini gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Gamondi awakiingia kifua nyota wake. Joto Simba Queen Yanga Princess la panda. Yanga Simba hatarini kufutwa.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira linaandika waamuzi Tanzania wapigwa msasa kuhusu VAR, rungu kuwashukia vyama vya michezo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.